Tarehe 28, ndugu zangu wana CCM, mwende mapema mkapige kura zenu, hapana kuchelewa. Kuna ulinzi wa kutosha, msisikilize ya nje. Serikali yenu imejiandaa kwa ulinzi kwa ajili ya uchaguzi mwaka huu. Hilo ni jukumu la serikali, hakuna anaweza kuizuia serikali katika wajibu wake. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi.
CCM oye! Magharibi oye! Dole oye! Mapinduzi! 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 Asanteni sana Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na Mama Shein, Mheshimiwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar na Mama Asha, Dr. Abdallah Juma Saadallah, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Ndugu Shamsi Vuai Nahodha, waziri kiongozi mstaafu wa Zanzibar na Mama Nahodha, mzee wetu Mzee Hafidh Ameir, ndugu wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi mliopo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ndugu Hassan Khatibu mwenyeji wetu, viongozi nyote mliohudhuria wa chama na serikali, itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika mwendelezo wa mikutano ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi ya kunadi sera zake na ilani yetu ya mwaka 2020 hadi 2025. Pili, ni kushukuruni nyinyi nyote wananchi mlioacha majukumu yenu mbalimbali na kuja hapa ili kuja kutusikiliza yale ambayo tumekuja nayo. Nasema asanteni sana. Ndugu zangu, tunakaribia kuhitimisha kampeni. Tutafunga kampeni zetu rasmi kule Pemba tarehe 24 Jumamosi kesho kutwa, na tutafunga hapa Unguja tarehe 25 siku ya Jumapili. Kwa hivyo siku hizo mbili nitahitimisha kwa kuyaeleza yote ambayo tumekuwa tukieleza kwa siku zote hizi karibu 40 tulizokuwa tunafanya kampeni. Kwa hivyo leo mniruhusu niseme machache kabisa, machache, na hatimaye nihitimishe kwa kuomba kura. Ndugu zangu, mimi niko hapa na nimesimama nikiwa kifua mbele kwa kutambua kwamba serikali ya awamu ya saba chini ya Dr. Ali Mohamed Shein wamefanya kazi nzuri ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi Ya mwaka 2015-20. Na kwa maana hiyo sina wasiwasi wowote kwamba wana CCM na wananchi wengine wataendelea kutuamini, kutuweka madarakani ili tuendeleze pale ambapo serikali hii imeishia. Na kazi nzuri kwa kweli imefanyika kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa huu hapa alivyosimama. Kwa kweli na mimi niseme yale machache ambayo yamefanyika mazuri. Nitaanza kwenye sekta ya elimu. Ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi. Maskuli mapya ya ghorofa yenye viwango vya kisasa yanajengwa kila upande. Maskuli hayo yana maabara za sayansi, maskuli hayo yana maktaba na vitabu vya kufundishia. Alimradi tunafanya kazi nzuri sana katika sekta ya elimu, nami napenda niwapongeze sana serikali ya awamu ya saba kwa kazi nzuri. CCM oye! Kwa upande wa Magharibi B, mathalan maskuli yanayojengwa ni skuli ya sekondari ya Aboud Jumbe Fuoni, skuli ya sekondari ya Kisauni, skuli ya sekondari Kombeni, skuli ya sekondari Fumba, skuli ya sekondari Kiembe Samaki, skuli ya sekondari Mombasa, skuli ya sekondari Kinuni, skuli ya msingi Kwarara na skuli ya sekondari Urafiki Mwanakwerekwe. Ukisikia utekelezaji wa ilani basi unakuwa namna hii. Maskuli haya yote ya kisasa yamejengwa kila upande. Lakini vile vile kwa upande wa Magharibi A kuna skuli ya sekondari ya Ali Hassan Mwinyi Bububu, skuli ya sekondari Legeza Mwendo na skuli ya sekondari JKU Mtoni. Kwa hivyo kwa upande wa elimu tumepiga hatua kubwa sana, lakini natambua kwamba bado zipo changamoto ambazo serikali ya awamu ya nane lazima ikabiliane nazo katika sekta ya elimu, ikiwemo pamoja na ujenzi wa maskuli yote haya, bado kuna uhaba wa madarasa kwa wanafunzi wetu, jambo ambalo linapelekea madarasa kuwa na wanafunzi wengi. Kwa maana hiyo, lazima kasi ya ujenzi wa maskuli iendelee ili tuweze kuwa na madarasa yenye wanafunzi wachache watakaoweza kufundishika vyema. Kwa upande mwingine, tuna uhaba wa walimu hususan wa sayansi na hisabati. Jambo hili nimelipokea na ndiyo kazi kubwa ambayo itafanywa na serikali ya awamu ya nane endapo mtatuingiza madarakani. Natambua vile vile kuna uhaba wa hapa na pale wa vifaa vya maabara, kazi ambayo kwa sababu shule zipo na maabara zipo, kupata vifaa sioni kama itakuwa changamoto kubwa, na litafanyiwa kazi kwa nguvu zote ili vijana wetu waweze kusoma vyema. Kwa upande wa sekta ya afya, nako kazi kubwa imefanyika. Vituo vya afya kadhaa vimejengwa na vinatoa huduma. Kwa upande wa Magharibi B kuna kituo cha afya Kombeni, kituo cha afya Kibondeni, kituo cha mama na mtoto Maungani na kituo cha afya Fuoni. Na karibu vituo vyote hivi vinatoa huduma ya mama na mtoto, huduma ya uzazi, na wananchi wanapata huduma bora bila kulazimika kwenda mbali na maeneo wanayoishi. Upande wa Magharibi A kuna kituo cha afya Kianga, kuna kituo cha afya Bumbwisudi, kuna kituo cha afya Kibweni KMKM na kituo cha afya Bububu Jeshini. Kwa hivyo mtaona nyinyi wenyewe kwamba waliposimama hapa mwaka 2015 kusema kwamba tutajenga au tutafanya mambo haya, wametekeleza, na leo tuko hapa kuomba tena ridhaa zenu ili tuweze kuendelea kushika dola na kuleta maendeleo kwa watu wote. Ndugu zangu, kwenye eneo jingine, eneo la maji, wilaya ya Magharibi A ina visima vingi vya maji ikiwemo Kizimbani, Mwembe Mchomeke, Welezo, Bumbwisudi na Bububu Chemchemi ambavyo hupeleka maji katika mji wa Zanzibar. Tunatambua kwamba bado kuna changamoto za uchakavu wa miundombinu ya maji na ukosefu wa huduma hiyo katika maeneo mapya, katika maeneo ya Monduli na Mto Pepo. Ahadi yetu Serikali ya awamu ijayo, inshallah tutakapoingia madarakani, tutafanyia kazi pale palipobaki kwenye sekta ya maji ili wananchi wote waweze kupata maji safi na salama. Kazi nyingine kubwa iliyofanyika ni katika miundombinu ya barabara. Kuna barabara nyingi sana zimejengwa. Nataka niipongeze serikali ya awamu ya saba kwa kazi nzuri ya ujenzi wa barabara nyingi sana katika mkoa huu. Ipo barabara ya kwa Mabata Kijitoupele, hapa nazungumzia upande wa Magharibi B, barabara ya Mwanakwerekwe Fuoni, barabara ya Fuoni Kombeni na daraja la Kibonde Mzungu. Na kwa upande wa Magharibi A kuna barabara ya Mwera Fuoni Mambosasa, barabara ya kwa Kisasi Mwanyanya kwa Hanzari na barabara ya Bububu Polisi kwa Nyanya mpaka Mfenesini. Kazi nzuri, kazi iliyotukuka, na sisi tunasema tukiingia madarakani, pale palipobaki kwenye miundombinu ya barabara tutafanya kazi ili kote kupitike vizuri. Tunatambua kwamba bado kuna barabara za ndani.
Hongera Dr. Shein, hongera, hongera kwa maendeleo.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baada ya kazi nzuri ya barabara hizi kubwa, natambua kuna changamoto ya ubovu wa barabara za ndani katika maeneo mbalimbali, na hapa napenda nizitaje chache kama ifuatavyo: Mwakaje Mwache Yalale, Kihinani Kijichi, Kizimbani Miwani, Mtoni Kidatu Basra, Daraja Bovu Miembe Saba. Tunatambua tatizo hili na tunakuhakikishieni kwamba hizi ni barabara ndogo, ni barabara fupi ukilinganishwa na kazi nzuri iliyokuwa imeshafanyika. Tutakamilisha barabara kubwa zilizobaki, lakini itakuwa ni wajibu wetu sasa kuingia kwenye barabara za ndani. Ndugu zangu, kwenye miundombinu kazi kubwa imefanyika, na ahadi yangu kwenu ni kwamba tukiingia madarakani tutakamilisha pale ambapo wenzetu wa awamu ya saba wameishia. Ndugu zangu, leo nimesema nitasema machache kwa sababu Jumapili nitasema mengi, lakini napenda na mimi kama walionitangulia niseme kidogo kuhusu swala la amani. Amani ya nchi yetu tuilinde kwa gharama yoyote. Haya yote ambayo tunakusudia kuyafanya yanahitaji tuwe tuna amani. Bila ya amani hakuna maendeleo. Kwa hivyo tusichokozeke, tuwe wavumilivu, tuache vyombo vya dola vifanye kazi yake, na tunakuhakikishieni kwamba tarehe 28 siku ya kupiga kura, ulinzi utakuwa madhubuti, kila mtu aende akapige kura yake kwa anayemtaka. Lakini vile vile nataka nikuhakikishieni kwamba serikali ya awamu ijayo itaendeleza kulinda tunu zetu ikiwemo umoja wa kitaifa. Sisi tutahakikisha tunatoa ubaguzi kati ya Wapemba na Waunguja, kati ya Wakaskazini na Wakusini, kati ya Wakristo na Waislamu na aina zote za ubaguzi ambazo zipo na ambazo pengine wenzetu wanazitumia kisiasa. Sisi hatutaki masuala ya ubaguzi katika chama chetu. Swala la muungano, muungano ni tunu yetu, lazima tuilinde. Lazima tuulinde muungano kwa sababu unatunufaisha sana. Nimepata kusema mengi kuhusu muungano, leo sitosema mengi, nitasema tu kwamba tunu hii tutailinda kwa nguvu zote ili tuendelee kufaidika na matunda yake. Ndugu zangu, vijana ndio mlio wengi mnaokuoneni hapa. Zamu hii zamu yetu. Changamoto zenu mnazitambua, na kubwa kuliko yote ni ajira. Ndugu zangu vijana, kaeni mkao wa kufanya kazi sote. Kila ambaye atataka kufanya kazi, kazi zitakuwepo.
Ilani yetu inasema tutatengeneza ajira 300,000. Watakaokuwa kwenye ajira rasmi, wapo watakaokuwa kwenye ajira zisizo rasmi, na wapo watakaopewa uwezo wa kujiajiri wao wenyewe. Ndugu zangu vijana, mimi sina shaka kwamba yajayo yanafurahisha, yajayo ni neema tupu. Vijana sote tutaingia kwenye ajira. Ndugu zangu, nimeambiwa CCM oye! Wakati ninazungumza katika hotuba zangu, nimekumbushwa kwamba sikuwazungumzia wafanyakazi katika sekta ya umma. Nataka niwaambie leo kwamba kama alivyofanya Dr. Ali Mohamed Shein katika kipindi chake cha kuwaongezea mishahara mara kwa mara, sisi na kuwapatia posho zao stahiki, sisi katika serikali ya awamu ya 8 tutakuza uchumi ili tuwe tuna uwezo wa kuongeza mishahara ya wafanyakazi wa umma. Ndugu zangu wafanyakazi, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nataka niwaambie wafanyakazi katika sekta ya umma wawe tayari kufanya kazi, maslahi yao yatalindwa na watapata maslahi bora zaidi. Lakini nataka niwaambie vile vile wafanyakazi wawe tayari kuwajibika, kwa sababu sasa tutakwenda na spidi tofauti. Watu wote wawe tayari kuwajibika, kila mtu katika eneo lake. CCM oye! Wazee wangu wastaafu wasiwe na wasiwasi, tutahakikisha tunapitia upya pensheni zao kwa madhumuni ya kuziboresha. Na hili nalo nimeambiwa, mzee unasema sana kuhusu mengine, lakini wastaafu hujazungumza. Leo nasema wawe tayari, tutaukuza uchumi, tutapata uwezo wa kuongeza maslahi yao ya pensheni. CCM oye! Vijana oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, tarehe 28 mwezi huu, zikiwa zimebaki siku 5 tu, tunakwenda kufanya maamuzi makubwa ya mustakabali wa nchi yetu na watu wake kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tusifanye kosa. Tunaenda kuchagua kati ya kuwa na amani au vurugu ndani ya nchi yetu. Tunakwenda kuchagua kati ya kuwa na umoja wa wananchi wetu au ubaguzi na matabaka katika wananchi wetu. Tunakwenda kuamua kati ya kuwa na maendeleo au kuendeleza malumbano ya kisiasa yasiyokuwa na tija kwa yoyote kati yetu. Msifanye makosa. Wale wote wanaotaka amani, wale wote wanaotaka umoja wa wananchi wetu, wale wote wanaotaka maendeleo ya kweli wakapige kura kwa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, hawa wenzetu wameshakwisha tayari. Sasa hivi wanatafuta vijisababu, tusiwape sababu. Leo nimesikia, jana tulikuwa Pemba, wakati ninazungumza pale, kwa bahati mbaya nilikosea, badala ya kusema tujitokeze tarehe 28, kwa bahati mbaya nikasema tarehe 27. Nasikia wao kwao imekuwa hoja hiyo. Sasa leo nasema wanisikie huko walipo kwamba sisi uchaguzi wetu ni tarehe 28 Oktoba, ndipo tutapokwenda kupiga kura.
Jengine hilo limekwisha. Ndugu zangu, niliyesimama hapa ninaomba kura zenu. Ninaomba kura zenu niwe rais wa Zanzibar ili niweze kukutumikieni. Na kuombeni nyote tarehe 28 mwezi huu mjitokeze kwa wingi mkanichague mimi Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa rais wa Zanzibar. Mtachagua ndugu zangu? Wangapi watanichagua? CCM oye! Jana niliwauliza kule Pemba kwamba jamani, zimebaki siku chache, mnasemaje? Nikashone suti ya kuapishwa? Sasa leo naomba niulize hapa, nikashone au nisubiri kidogo? CCM oye! CCM oye! Hebu vijana nikuulizeni, hivi mwaka huu tunataka kijana au mzee? Basi kama tunataka vijana, tunajua nini cha kufanya tarehe 28.